Ya Sodoma na Gomora. Biblia inatupatia picha ya Loti, mzee mmoja anayeitwa Loti ama nabii anayeitwa Loti. Maandiko yanazungumza nini kuhusu Loti katika kitabu cha Mwanzo 13 haya yake ya 12? Maandiko yanasema nini? Ni nini ilikuwa katika sehemu ya Sodoma? Somaji.
Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani,
Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani,
na Lutu akakaa katika mji ya lile bonde.
Endelea.
Akachongeza hema yake mpaka Sodoma.
Endelea.
Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya,
Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya
wenye kufanya dhambi nyingi sana.
Na walifanya dhambi nyingi sana. Imejaa na dhambi. Sodoma na Gomora kumejaa dhambi. Maandiko yanasema nini? Mwanzo 19 haya yake ya 11. Msomaji.
Kisha wakapiga hao watu walioko malangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango.
Ehe. Sasa sikiza nikupatie picha ya somo hilo. Maandiko yanatuambia kwamba kwa sababu ya uasi uliokuwa katika Sodoma na Gomora, malaika wakawa wametembelea mji huo, walikuwa ni wageni, wakawa wametembelea mji huo wa Sodoma. Na ilipokuwa imekuwa ni jioni, wakaenda mahali ambapo watu wanakutana wakakaa. Na habari zikamfikia Loti ya kwamba kuna wageni ambao wametembelea katika mji wetu. Na hivyo basi Sodoma, kwa sababu Lot alikuwa ni mkarimu sana, aliyependa wageni. Maandiko yanatuambia hawakuwa tayari kwenda kwa nyumba yake, lakini akawasihi sana ili wakaweze kwenda pamoja naye kwenye nyumba yake. Habari hizo tunazifahamu vizuri. Basi walipofika kwa nyumba yake akafanya sherehe kubwa sana ili wageni wale washibe, wanywe, ili walale mahali salama. Kumbe watu waliokuwa katika mji ule wakafahamu ya kwamba kuna watu wengi wamekuja, kuna wageni wamekuja katika mji wetu. Na wakaenda watu wengi sana, vijana, wazee, na wakazingira boma lile la yule mzee Loti. Biblia inasema wakatamani wale watu wa Sodoma ili wapatie wale wageni wawafanye vile walivyokuwa wanataka kufanya. Loti alipenda wageni sana na akawaambia, basi ninaomba wageni hawa msiwaguze, maana ni wageni wangu wamenikimbilia kwa nyumba yangu. Na hivyo basi afadhali niwapatie wasichana wangu mfanye vyovyote mnavyotaka nao, lakini wageni hawa wawe salama. Akawasihi sana Loti, akawasihi sana, lakini wakawa hawataki, na wakaanza kuvunja mlango ili waingie ndani. Sasa Biblia inatuambia hivi kwamba katika fungu hili la 19 haya yake ya kwanza, haya ya 11 ukisoma mpaka 26 utapata habari hizo. Biblia inasema hivi kwamba wale malaika wakamshika mkono wakati ambapo alikuwa anataka kuwapatia wale wasichana wake, akarudisha wale wasichana ndani, akarudisha pamoja na Loti, akawarudisha ndani. Ndio maana mimi ninaamini ya kwamba kuna mambo mengine tunaweza kuyafanya katika maisha yetu na akaleta baraka kwenye maisha. Yaani ukarimu wetu tunaofanya unaweza kuleta baraka nyingi kwenye maisha yetu. Unaweza kutupatia ulinzi wa pekee katika nyumba zetu na kutufanyia mambo mengine makubwa hata kama vile ambavyo Loti alivyofanyiwa. Kuna kitu ambacho malaika walifanya. Biblia inasema wakapigwa wale watu ambao walikuja, maadui wale waliokuja katika nyumba ya Loti, wakawapiga na upofu, na wote wakawa na upofu na wasiweze kuona. Ni nini ilifanyika pale? Walipopigwa na upofu wale malaika, katika fungu la 12, msomaji unaweza kusomea haya 12 katika kitabu cha Mwanzo 19 haya yake ya 12, maandiko yanasemaje?
Basi wale watu
Basi wale watu wakamwambia Lutu,
wakamwambia Lutu, "Je, unaye mtu hapa zaidi?
Je, unayo mtu hapa zaidi?
Haya 13 nasema, kwa nini hawatoe katika mahali hapa?
Maana tutaharibu sisi mahali hapa.
Maandiko yanasema ya kwamba Mungu amewapatia ujumbe malaika hawa na kuambia sasa, kwa sababu dhambi za hawa watu zimezidi na zimekuwa nyingi, basi watu hawa wa eneo la Sodoma wanaenda kuangamizwa. Alafu Biblia inaposema wanapoenda kuangamizwa, kinachonipendeza kwenye haya hii ni kwamba Mungu alitaka nyumba ya Sodoma, ya nyumba ya Loti ama Lut, wakaweze kuokolewa na nyumba yao kwa sababu ya ule ukaribishaji, kwa sababu ya imani walio nayo na wale watu, na watu hawa waliowakaribisha. Bwana akasema sasa hawa Sodoma itaangamizwa, ila nyumba ya Lot haitaweza kuangamizwa. Mimi katika Biblia nimeona mahali pengi sana ambao watu wa Mungu wanapata msaada kwa sababu ya imani waliokuwa nayo na wale watu wa Mungu. Ukiangalia katika stori ya Rahab, ijapo Rahab hakuwa mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni muasi wa sheria za Mungu, lakini haimani aliyokuwa nayo na wale wapelelezi na kuwakaribisha kwake, naye pia tunasoma habari yake kwamba nyumba ya Rahab wakaweza kupona, na wao pia wakaambiwa kwamba na wale wapelelezi ya kwamba nchi ya Jericho inapoenda kuangamizwa, basi akina Rahab pamoja na nyumba yake hawataangamizwa. Hivi leo tena tunaangalia katika nyumba ya Lot ambayo wameambiwa kwamba wao mji wa Sodoma unaangamizwa, lakini familia, jamii ya Lot, watoto wake, nyumba yake hawataweza kuangamizwa. Katika haya ya 15 inanipendeza kwa maneno ambayo malaika anapomwambia Lot, anamwambia hivi, harakisha. Neno harakisha linasemaje kwa Kiswahili? Hapo inasema hasten. Kwa Kiswahili inasemaje? Katika haya ya 15, kitabu cha Mwanzo 19 haya yake ya 15, maandiko yanasemaje?
Hata alfajiri ndipo malaika
Hata alfajiri ndipo malaika
wakamwagiza Lutu wakisema,
wakamwagiza Lut, wakamwambia ondoka,
ondoka, umtoe mkeo na binti zako walio hapa,
mtoe mkeo na binti zako walio hapa,
wasipotee katika maovu ya mji huu.
ili wasipotee katika maovu ya mji huu.
Ya mji huu.
Kuna neno ambalo limetumika na
Akakawia kawia, akakawia kawia.
hilo ndilo nilikuwa nalitaka hilo. Sasa Biblia inasema Lot na malaika wanamwambia ondoka katika mji huu, kwa kuwa mji huu utaangamizwa. Ondoka wewe na jamii zako ili mkaokolewe. Wewe na watoto wako na mke wako, jamii zako, waambie waondoke. Lakini ikawa kuanzia asubuhi mpaka, yaani kuanzia jioni mpaka kukawa asubuhi, bado Lot anakawia kawia. Lot anakawia kawia. Lot hakuwa tayari kuondoka kwa haraka. Sijui alikuwa anafikiria nini. Mara nyingi sisi kuna ujumbe unaweza ukaja, lakini watu wasiuone kama ni ujumbe unaotaka tufanye haraka. Mara nyingi unaweza ukaambiwa okoka leo, maana kesho haujui, na watu wengi wanapenda kukawia kawia. Tunaweza kuambiwa kwamba uponyaji umo kwa Yesu Kristo kwa imani, lakini bado watu wanafanyaje? Wanakawia kawia. Malaika walifanya nini? Unajua, kama kweli unampenda Mungu kama mwokozi wa maisha yako, kuna kitu nimejifundisha kwenye Biblia. Yaani unapojitoa maisha yako kwa Yesu na kweli unampenda Mungu kisawa kutoka ndani ya moyo wako, yaani Mungu atafanya lolote atakalotaka kufanya ili aokoe nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo linanipendeza sana. Yaani Mungu anapokuangalia hivi, Elizabeth, akuangalie hivi, Pita. Hivi Mungu anapokuangalia hivi na atambue kwamba wewe ni mtu wake na moyo wako uko safi mbele yake, hata kama utakawia, bado Mungu anakupigania sana ili ahakikishe amekuondoa. Hivi leo Roho Mtakatifu anaongea nasi kila wakati, anatuambia jamani, njia ya wokovu ni hii. Na Roho Mtakatifu anaendelea kutushawishi kila siku, anatushawishi kila siku, anatushawishi kila siku. Lakini kwa bahati mbaya inawezekana kwamba kuna watu wengine bado wanakawia. Wale malaika walitambua kwamba wakikawia kawia hatari itawajia. Wakikawia kawia, Sodoma na Gomora ikiangamizwa, nao wataangamizwa wakati ule. Malaika walifanya nini? I love that chapter, hiyo sehemu ninaipenda sana. Katika haya ya 15 imeisha.
Wakakawia, nao wale watu wakamshika mkono
Ehe. Nao wale watu wakamshika mkono
na mkono wa mkewe
na mkono wa mkewe
na mkono wa binti zake wawili,
na mkono wa binti zake,
kwa jinsi Bwana alivyomhurumia,
kwa jinsi Bwana alivyomhurumia,
wakamtoa wakamweka
wakamtoa
nje ya mji.
wakamweka nje ya mji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. I love that. Yaani Mungu akamhurumia. Kuna sehemu yako unaweza kuicheza ili kuukomboa wakati. Unajua, katika tunamuomba Mungu atusaidie ili tufahamu ya kwamba kuna sehemu tunastahili kufanya ili kuukomboa wakati. Lazima tukimbie tutoke katika mahali ambapo hamuna usalama ili tukaende kwenye mahali penye usalama ili tukaponye nafsi zetu. Lakini tukikawia kawia, asante sana, lakini tukikawia kawia tutapoteza. Tukikawia kawia tutapoteza. Nafikiri mnimefahamu. Hata unapoangalia zile filamu za wanyama, utapata simba anapenda sana kumtafuta swara sana sana, na labda kama si swara utapata anamkimbiza wale buffalo. Wanawakimbiza sana, wakiwashika wanacheka nao, hawezi cheka nao. Yaani wanaweza wakala, anaweza kuanza kula na mguu na hajafa bado, anakula mguu, akimaliza anaendelea. Yaani ili ujiponye, mnyama hajiponye kutoka kwa mnyama, ni lazima akimbie, lazima akimbie sana ili ajiponye. Wakati mwingine moto unaweza kutokea hata katika mahali fulani hivi. Moto unaweza ukatokea. Kama hutatoka haraka kwa hiyo nyumba iliyo na moto, unaweza ukachomeka. Wakati mmoja nikiwa katika maeneo ya Kiribati, ndovu akatokea. Nikiwa katika maeneo ya Kiribati, nilikuwa ninachunga pale Kwale District. Kwale ikaenda mpaka maeneo ya Kiribati. Siku moja nimeenda kufanya matembezi, natembelea washiriki. Mzee mmoja nikasikia habari fulani ya ndovu ambaye watu walienda kumtega, na alipotegwa akafunja ule mtego, na alifanya vita kwa muda mrefu, ndiposa akashinda ule mtego. Alipoushinda ule mtego akatoka katika mahali pale na akaanza kuenenda hivi. Alipoenda akaona nyumba, watu wakasikia ndovu hao wanakuja, wakasikia ndovu wanakuja, watu wakaanza kukimbia. Mzee mmoja akakawia kawia. Mzee mmoja wa boma hilo alikuwa ni mzee sana, hawezi kukimbia sana, lakini akakawia kawia. Ndovu ilipokuja, ni jambo ambalo ni si jambo zuri kulisema, lakini kile kilichotokea, Ni kwamba yule mzee alipotoka tu nje na ndovu akamuona, akamshika, na mwisho wake alimkanyaga kanyaga, na mzee mwisho aliweza kufa. Neno la kukawia kawia linaweza kuwa ni mshiba mkubwa katika maisha yetu. Lakini ninapendezwa sana na malaika wanapofanya na huyu na Loti. Walimuhurumia, ndiposa wakamshika mkono, wakashika watoto wao mikono. Sijui walikuwa ni malaika wangapi, lakini kila wakawashika wale na wakaondoka pamoja nao, wakawashika mkono. Huruma ya Mungu kwa sababu ya maisha yako unayoyaishi, maisha ya kuhakikisha kwamba unaukomboa wakati, maisha ya kutoa maisha yako kikamilifu kwa kumtumikia Mungu. Bwana anaweza akakuhurumia, akakupa kitu ambacho hawezi akampa mwingine kwa sababu ya maisha yako jinsi ilivyo. Akamshika mkono, akamuondosha katika maeneo yale kwa sababu halikawia. Fungu la 17 linasemaje? Malaika wanasema nini naye?
Ikawa walipomtoa nje,
Ikawa alipomtoa nje, mmoja akasema,
mmoja alisema, "Jiponyeni nafsi yako,
jiponyeni nafsi zako na usitazame nyuma,
usitazame nyuma, wala usisimame katika
wala usisimame,
ili ponde popote.
bali usisimame katika sehemu yoyote, wala ponde lolote.
Ujiponye mlimani, usije ukapotea, usije ukapotea."
Ujiponye mlimani, usije ukapotea. Biblia inasema kimbia. Unajua kuna masharti katika uokovu, kuna masharti ya uokovu. Anamwambia ukitaka kujiponya ni ukimbie ili utoke katika mahali ambapo pana hatari ukaingie katika mahali salama. Lakini unapokimbia, Biblia inasema usiangalie nyuma. Unapokimbia usiangalie vitu ulivyoviacha nyuma, maana ulivyoviacha nyuma havina maana na havina maana. Unapovikimbilia kuponya nafsi yako ndiyo maana. Kukimbia kuponya nafsi yako, kukimbilia penye usalama ili tuponye nafsi zetu. Bwana anatuambia unapokimbia usiangalie nyuma. Unapokimbia usiangalie nyumba nzuri uliyoijenga, wala usiangalie gari lako, wala usiangalie nani, lakini usonge mbele. Maandiko yanatuambia kuhusu mke wa Lot. Shida yake aliyoifanya hakufuata masharti. Kumbe safari ya mbinguni ina masharti. Safari ya kuelekea mbinguni ina masharti. Sasa alipoangalia nyuma, Biblia inasema aligeuka akawa jiwe ambalo chumvi inatolewa hata leo. Akawa hali yake imekuwa namna hiyo. Unaposoma katika aya ya 21, Biblia inasema yule Loti akamwambia wale malaika. Unajua, unapomfanya Mungu kuwa rafiki yako, unapofanya malaika kuwa rafiki yako, hata ukiomba vitu vingi bado atakusikiza. Yaani hata unapoomba vitu vingi ukisema na jamani naomba hiki, bado malaika anakusikiza. Na huo ndio the beauty ya kulisikiza neno la Mungu. Maandiko yanasema Loti akasema, jamani, pale mlimani unaponiambia nielekeze, mimi ni mzee, sitaweza kufika. Ninaomba uruhusu niende katika mji ule, na ule mji ninaoenda, na huo mji pia usiweze kuangamiza. Malaika walisema nini aliposema hivi? Maandiko anasema katika aya 22, msomaji hebu soma tusikie nasemaje.
20. Hima ujiponye huko,
Hima ujiponye huko,
maana siwezi kufanya neno lolote
maana sitaweza kufanya neno lolote
hata uingiapo humu.
mpaka utakapoingia kule. Unapofanya Mungu kuwa rafiki yako, unapomwambia Mungu ninaomba unifanyie hivi, na Mungu kwa sababu umemfanya kuwa rafiki yako anasikia sauti yako. Na ndiposa malaika alipomwambia kwamba we nenda, na mimi sitafanya neno lolote mpaka nihakikishe umefika. Sitauangamiza mji mpaka nihakikishe umefika. Bwana Yesu asifiwe. Hivi sasa shetani anaweza kuwa anapanga mipango miovu kwenye maisha ya watu ya wakaaji wa dunia. Anaweza kuwa na njama fulani ya kufanya, lakini unajua Kwa sababu ya imani ulio nayo na Mungu na maisha yako na urafiki ulio nao na Mungu, ukatoka katika mahali upo na ukaenda salama, na anayetoka nyuma yako labda akapata jambo baya kwa maisha yake, maana kwa sababu uhusiano wake na Mungu sio salama. Hilo ndilo jambo mimi ninajifundisha, ya kwamba kuna upendeleo fulani wa pekee Mungu anaofanya kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya maisha ya watoto wako. Na Mungu anapokuponya wewe, Mzee Otara, Mungu anapokuponya wewe hata kuponya wewe peke yako, ili anaponya na mke wako, anaponya pamoja na watoto wako, na anaponya na nyumba yako, ila tu watii sauti ya Mungu. Lakini mke wako akisema nitaangalia nyuma, basi utamwacha na nyinyi mtasonga mbele. Kama mtoto atakubali aangalie nyuma, basi atabaki nyuma. Lakini mipango Mungu aliyo nayo ni ya kukomboa na kusaidia nyumba yako yote ya muumini aliyeamini. Anataka nyumba yote yake ikaweze kuokolewa. By the way, maishani tunapoangalia habari hizi, mwisho tunaona kwamba Loti alienda mpaka akafika pale, na mji huo malaika wakamhakikishia kwamba hatutaweza kuangamiza mji ule kwa sababu umekimbilia pale, kwa sababu yako ambayo umekimbilia mji ule, basi mji ule hautaweza kuangamizwa. Lakini tunavyofahamu ni kwamba tunapofahamu ni hivi kwamba Sodoma na Gomora uliweza kuangamizwa kwa moto kwa sababu ya uasi uliofanyika katika mji ule wa Sodoma. Leo hii ninapomaliza somo hili la siku ya leo, ninataka tu kufanya wito wa kusema hivi ya kwamba hii dunia tunayoishi, ila ijapo tunaipenda, ijapo tunaing'ang'ania, lakini dunia hii itachomwa kwa sababu uasi wake umefika mbingu. Namna tu ya kujiponya maisha yetu, namna tu ambayo tutaweza kupata kuponywa sisi na nyumba zetu ni kwamba tukamshikilie Mungu na kufuata masharti ambayo Mungu ameyaweka. Ni kutoa maisha yetu, kutoa kumpenda Mungu kwa mioyo yetu na akili zetu zote, na Mungu yuko tayari kutusikiza. Lakini katika kukimbia kwenda mahali palipo salama kujiponya nafsi zetu, tambua hivi, tunastahili tukimbie, tunastahili kufanya maamuzi ya haraka. Ngoja nimalizie hadithi hii. Nimekaa Uganda kwa muda kama miaka kadhaa, nimekaa karibu miaka 8 pale Uganda. Kuna mchungaji mmoja alituambia kwamba mama yake aliuawa kwa sababu alikosa kukimbia. Ni habari ya kusikitiza. Kuna hao watu wanaitwa Wakaramojong ama Wakaramoja, wanawaita Wakaramoja lakini Wakaramojong. Wakaramojong ni kama Wapokoti wa Kenya au Wamarakwet, wanapigananga sana nao. Na Wakaramoja katika enzi hizo za 2000, mwaka 2000, walikuwa ni watu wanatembea na mabunduki. Wanakuwa na mabunduki, wanaenda vitani kila wakati wakiiba ng'ombe wakipeleka kwao. Siku moja yule mchungaji alituambia hivi, huyo mchungaji wazazi wake hao wezi wa Karamoja wakakuja wakazingira boma lao. Walipozingira boma lao, baba wa huyu mchungaji akawaona kimbele. Alipowaona kimbele, akaambia mke wake, kimbia, fanya haraka, ingia kwa, kuna kitu tunaita omonyonjo kwa lugha ya Kikisii, omonyonjo. Omonyonjo kwa Kiswahili ni nini? Kuna ile container inatengenezwanga na vijiti hivi, inakuwa kubwa, hata unaweza kuingia ndani, alafu inaacha kamdomo kadogo, unaweza weka vitu ndani. Mnasikia, mnajua omonyonjo? Ni kubwa, unaweza ingia ndani, ni kubwa kabisa, inatengenezwa. Watu walikuwa ukipanda mahindi ama ukiwa na vitu fulani kama grains zikikauka unaziweka hapo ndani. Sasa ule omonyonjo ulikuwa empty. And so yule mchungaji akasema, njoo tuingie ndani. Yule mzee baba akaingia ndani, Akaambia mama, ingia ndani. Mama akaingia na yeye akaingia ndani, wakaingia pale ndani, wakajificha, wakanyamaza. Akamwambia nyamaza, usitoke pale, usitoke hapo ndani. Wakiwa hapo ndani, yule mama roho yake inadunda kabisa, anaona kama atauawa. Akamwambia nyamaza hapa ndani, usitoke kwenye omonyonjo. Yule mama sijui ni nini ilitokea. Wamama wakati wanapoona hatari hawatulii, labda uwafunge macho. Sasa yule mama akatoka yule pale ndani, lakini baba akabaki kwa ule omonyonjo. Mama alipigwa na akauawa, na baba akaponya nafsi yake yeye, kwa sababu alikimbia akaingia ndani ya huyo omonyonjo, naye akawa salama. Sasa nataka niwaambie hivi, safari yetu ya mbinguni ni lazima ukimbie. Bwana Yesu asifiwe. Safari yetu ya mbinguni ya ushindi ni lazima ukimbie. Nataka tumalize na wimbo ambao tumeuimba, wimbo namba 126 tunapomalizia. Wimbo namba 126 tunapomalizia mafundisho ya siku ya leo. Wimbo namba 126 ule tumeuimba. Tunaweza kusimama. Wimbo namba 126. Kiongozi wa nyimbo, nafasi ni yako, na mnaweza kusonga mbele mkiongoza wengine. Elizabeth, come in front. Tusaidie kuongoza wimbo Nina haja nawe. 3 go. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu Box. Lakini kesho, kuanzia kesho, haja yako, jambo ambalo linakusumbua kwenye moyo wako, kuwa tu na imani. Lete karatasi yako, kaandike hitaji lako na uliweke hapa. Na kazi yetu ambayo tutaifanya asubuhi na jioni, maana asubuhi tuna maombi saa 12 kasorobo, tutakuwa tunaombea mahitaji yako, kile unataka ukakifanye. Unahitaji ufanisi katika mwaka huu wa 2023. Ninaomba kwamba Mungu akakujalie ili ukawe na moyo wa imani kuamini ya kwamba tunakushukuru Bwana, tunakukuinua Bwana. Umekuwa kimbilio, umekuwa msaada kwenye maisha yetu. Mimi ninaposema maneno haya nina ushuhuda mkubwa kwa mambo ambayo umetenda kwa jamii yetu, kwa mambo ambayo umetenda kwa maisha yangu, kwa mambo ambayo umetenda katika familia yangu, na kwa maisha, kwa yale ambayo umeyatenda kwa ajili ya kanisa. Walioamini wameona miujiza, walioteseka na mapepo wameona mkono wako, mapepo yamewaondokea na Bwana umewapigania. Hata hivi leo aliyesumbuliwa na mapepo na hawezi kufanya kitu amepiga simu leo akiwa alipokuwa kwenye sehemu ya Malindi, lakini sasa amekuja katika eneo la Ukunda. Amepiga simu akiwa na furaha ya kwamba Bwana umemuonekania. Ni ushuhuda wa ajabu sana, ni ushuhuda wa ajabu ya kwamba unaponya na pia unapeana kazi kama vile ulivyompatia yule dada Susan. Kwa neema zako ninaomba juma hili kila mmoja akalione kuwa ni juma la pekee ambayo Bwana anamzungumzia, ambayo Bwana anahitaji moyo wake, ambayo Bwana anahitaji kumponya, ambayo Bwana anahitaji kumuinua, ambayo Bwana anahitaji kuangalia nyumba yake na kuitendea maajabu na miujiza kwenye nyumba yake. Baba, tupe imani ya kuamini kwamba tutafunguliwa, tutapata deliverance ya pekee, breakthrough katika maisha, kwa utukufu wa jina lako. Kila mmoja anahitaji hapa, hata wale ambao wamefaa vizuri, hata wale ambao wanatembea na magari mazuri, ninajua kuna jambo fulani linalowakera kwenye maisha yao. Naomba Bwana kwa neema zako kawatendee. Kila ambaye aliyepata nafasi ya kuingia hapa asiende nyumbani vile alivyokuja. Kwa neema zako bariki mkutano huu, bariki mchungaji Pastor Peter Muga, kambariki sana kwa kazi anayoifanya na hata kwa kuja hapa in a very short notice. Ninaomba pia naye anapopata nafasi ya kunena nasi tukaone mkono wako. Asante Kristo kwa kutusikia. Asante Bwana kwa kututendea. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Asante sana. Thank you so much. Bwana akatubariki. Nataka nitumie nafasi hii ili nikamlete mgeni wetu ambaye ametoka Freya District, ambaye ni mchungaji wetu, my friend, Pastor Peter Muga, ili akaweze ni wangapi pamoja nao wanamkaribisha tusalimie. Asante sana Pastor, karibu. Alafu Elder on duty uje uchukue usukani.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimshukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo na kwa sababu ya neema zake ambazo amezidi kutupatia. Pastor Mwaniki ni rafiki yangu, ni my mentor katika kazi hii ya uchungaji, na kwamba alinialika nije niwe hapa, naona ni heshima kubwa sana. Nataka niombe Mungu kwamba isiwe kwamba ametulia hivi alafu sisi tunakosa mibaraka kwa sababu ya kukosa kuja kwetu. Haleluya. Ama awe anazungumza hivi na kutuombea na majibu tusiyapate kwa sababu ya kukosa imani kwetu. Naomba tuamini neno la Mungu na mambo ambayo tunahitaji katika maisha yetu, tutaona miujiza ya Mungu katika maisha yetu katika wiki hii. Nataka kuwashukuru kwa sababu mmekuja, nina furaha kwa sababu pamoja nasi tutabarikiwa pamoja. Najua wiki hii haitakuwa kama kawaida.
Ila pastor anapokuja kutoa tangazo ama anaweza kaongea kutoka kule, ni kwamba asubuhi ninawaambia kuna baraka za asubuhi, kuanza na Yesu, kumtamkia Mungu maneno ya hitaji lako kabla hata hujaongea na mtu mwingine. Asubuhi kuwa hapa na kusoma neno asubuhi. Asubuhi niko na series ya masomo yanayozungumzia kuhusu masuala ya imani. Ninakusihi sana, kama kuna vitu umekosa kwenye maisha usikose asubuhi, na juma hili pia usikose jioni. Bwana atubariki sana. Thank you. Elder, karibu.